Kocha wa Yanga Gamondi amesema kwamba plan ya kuvuka robo finali salama na kuingia nusu finali salama salmini anayo tayari, ameshaiandika kwenye kitabu chake. Je, ni plani gani hiyo? Atatumia mbinu gani kuvuka robo finali na kuelekea nusu finali? Na kama tunavyojua draw ya robo finali ya mabingwa inachezeshwa leo. Je, ameshapanga kwenye kitabu chake plani gani hiyo? Yote hayo utayajua hapa ndani ya Voice Kitaa TV. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe na kuturn on alama ya kengele ili kuruhusu kupata ujumbe wote wa habari za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunaziachia humu ndani. Asante sana. Lakini kama ndo kwanza unaisikiliza na kuiangalia video hii, basi hujachelewa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Sisi tunasema usajili wetu ni mfupi tu na ni rahisi sana na wa kueleweka. Kwenye simu yako upande wa kulia hapo kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa wino mwekundu. Cha kufanya bofya hilo neno hapo ambalo limeandikwa subscribe, and then itakuja alama ya kengele, utaibonyeza pia alama ya kengele ili kuruhusu kupata ujumbe, kupata habari zote ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani, iwe ni ya kiburudani au ya kimichezo. Na kama nilivyokuambia kwamba tayari kocha Gamondi, kocha mabingwa wa Tanzania NBC Premier League Young African, kocha Gamondi tayari yeye anasema kwamba ameshapata plani ya kuvuka robo fainali na kwenda nusu fainali salama. Je, ni plani gani hiyo? Ni hii hapa. Kocha mkuu wa Yanga wa soka wa Tanzania bara Young Africans Miguel Angel Gamondi amesema mechi zilizobaki kwenye ligi ya Tanzania bara zinatosha kujiandaa na mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kuwa ndio mechi ya kuelekea ya kuwanoa wachezaji wake kuelekea kukichapa robo fainali na kuitinga nusu fainali salama bila uoga wowote. Sasa kama tunavyojua katika draw hiyo ambayo ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika inayochezeshwa leo, Young Africans ina uwezekano wa kukutana na Petro de Luanda ya Angola, Mamelod Sundowns ya pale Afrika Kusini kwa Madiba, lakini ASEC Mimosas ya Ivory Coast, huku watani zao wa jadi Simba Sports Club wenyewe wanaweza kukutana na Al Ahly ya pale Cairo nchini Misri, lakini pia Mamelod Sundowns kwa Madiba, lakini pia inaweza pia kukutana na Petro de Luanda. Na nikukumbushe tu timu ambayo zimekuwa kwa kundi moja au zimemaliza kundi moja haziwezi kukutana robo finali, labda zikutane finali huko, lakini sio robo finali. Sasa kocha Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa timu hiyo amesema kwamba timu yake inajiandaa kucheza michezo iliyobakia kwenye NBC Premier League na michezo iliyopo mbele yake itakuwa ni ya kuwaandaa wachezaji wake wawe fiti kwenye michezo hiyo ya kimataifa. Nikimnukuu kocha mkuu wa Yanga Gamondi anasema kwamba tumerejea kwenye mechi za ligi ambazo tutazitumia kutafuta ushindi, lakini hizi hizi tutazitumia kujiandaa na mechi za robo finali. Itatufanya tuwe imara. Na March 12 leo ambapo draw inachezeshwa, itakapopangwa tutaongeza kitu kingine, nacho ni kujua mpinzani gani tutacheza naye. Na nikishajua mchezaji gani tutacheza naye na kuanza mazoezi maalum kwa ajili ya kumkabili mpinzani wangu kutokana na mbinu zao tutakazozisoma, amesema kocha mkuu wa Yanga Gamondi. Lakini pia kocha Gamondi licha ya kusema hayo amekiri kuwa mchezo wa kimataifa huwa ni mgumu na yenye mbinu zaidi kuanzia uwanjani lakini pia na nje ya uwanja, lakini atafanya kila njia kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa wachezaji wake. Nikimnukuu anasema kwamba mechi za makundi ilikuwa ni ngumu na ushindani ulikuwa mkubwa sana, lakini vijana wamepambana na kila hatua na kufanikiwa kufika hatua ya robo fainali kwa kuvuka malengo yetu, alisema kocha Gamondi. Lakini pia kocha Gamondi amewataka wachezaji wake wacheze mechi za ligi kuu kama ambavyo wanavyocheza kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, na wasidharau timu yoyote, kwani ushindi wa ligi hiyo ndio inawapeleka kucheza mechi hizo kubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikimnukuu kocha Gamondi maneno yake aliyowaambia wachezaji, amesema kwamba kuna tabia ya baadhi ya wachezaji wakishapata ushindi kwenye mechi hizi kubwa, morali yao inashuka na hawajitumi kwenye michezo ambayo wao wanaona ni midogo midogo. Hii sio sawa. Sehemu hii ndiyo timu inapata uwakilishi. Tunahitaji pointi kila mchezo tunaucheza, kila mchezo tunakutana nao mbele yetu, pia kuwapa furaha mashabiki zetu wananchi, alisema Gamondi. Baada ya mechi hizo, siku tatu mbele, Machi 14 itashuka tena uwanjani hapo kucheza dhidi ya Geita Gold, na siku zingine tatu baada ya hapo Machi 17 Yanga itashuka dimbani kuikabili Azam FC wanalambalamba. Na nikukumbushe tu kwamba watakapokutana Azam pamoja na Yanga, ligi ile vita yetu kati ya Stephane Aziz Ki na Feitoto, je, nani atakuja kuchukua kiatu cha mabao ya ligi kuu ya NBC Premier League? Lakini hata hivyo, katika mechi hiyo Young Africans itakuwa mgeni kikanuni, na baada ya hapo itapata mapumziko ili kujiandaa na mechi ya robo finali ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika inayotarajiwa kupigwa katika kati ya Machi 29 mpaka Machi 31. Hizo ndizo mbinu za kocha Gamondi kwa kusema kwamba kila mechi ambayo wanakutana nayo hapa nyumbani katika ligi kuu ya NBC Premier League kwao wanatakiwa wapate pea pointi tatu muhimu na kuhakikisha morali ya wachezaji wake haishuki bali inazidi kupanda na kuchukua pointi tatu muhimu. Hiyo itawafanya wachezaji wake kuwa fiti kuanzia physical na mentality ili kuvuka robo finali na kuelekea finali. Lakini pia amegusia swala lingine hapo la kujua mpinzani wake atakayepangiwa naye leo kwenye robo finali hii. Akishamjua basi atarejea kwenye kile kitabu chake cha mbinu na kuchukua mbinu moja na kwenda kuvuka robo finali na kutinga nusu finali salama. Hizo ndizo mbinu za kocha Gamondi. Je, wewe unaiona Yanga itafika robo finali baada ya kuvuka matarajio yao ya makundi kuingia robo finali? Je, itavuka tena robo finali kuelekea nusu finali? Hebu niachie comment, achia maoni yako kwenye sehemu ya comment section hapo chini, niambie mbinu za Gamondi, unaiona Yanga nusu finali au unaiona Yanga wapi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Asante sana mwana Voice Kitaa mwenzangu. Hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambayo unapata update za michezo pamoja na za kiburudani. Nikusii tuwe mwanafamilia bora. Kama ndo bado pia hujasubscribe, basi nikukumbushe pia kusubscribe, neno ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu, turn on alama kengele kuruhusu kupata notifications zetu za kila siku. Lakini pia usisahau kulike, comment na kushare, familia izidi kuwa kubwa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.